Mimi naitwa Jebrah Kambole, ni miongoni mwa mawakili ambao tunawatetea chama cha ACT Wazalendo kwenye shauri lao ambao ni shauri maombi namba 36 mwaka 2019 ambayo anasikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Masudi. Maombi haya ni maombi ya chama cha ACT Wazalendo wakiomba kuunganishwa kwenye kesi ambayo inapinga ukomo wa urais, kwamba urais usio na ukomo wa aina yoyote ile. Kama ni rais anatawala, atawale mpaka muda ambao atakosa kula au wananchi wataona kwamba sasa hafai. Kwenye shauri hilo ambalo lilikuwa inakuja kwa siku ya leo, siku ya tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 2019, upande wa serikali walikuja wakawakilishwa ambao ni mdaiwa namba 2, lakini mdaiwa namba 1 ambaye ni mkulima hakuja kwa siku ya leo mahakamani, ambaye anajulikana kwa jina ya Patrick Mgoya. Sasa mahakama baada ya kuona kwamba mshtakiwa namba 2 hayupo, mshtakiwa namba 1 hayupo, ikabidi tutoe maombi kwamba tumemtafuta, tumeshindwa kumpata kwenye namba yake ya simu. Kwa hiyo tukaiomba mahakama kwamba itupe amri ya kumtangaza kwenye gazeti ili aweze kuja kusikiliza shauri lake, kwa sababu liko tayari mahakamani. Hatuwezi kusikiliza upande mmoja shauri la namna hii ambalo lina maslahi kwa upana kwa jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya mahakama kusikiliza hoja zote mbili kwa pamoja, ikatoa amri zifuatazo. Kwanza ikasema kwamba mkulima huyu aweze kuitwa kwa njia ya magazeti na tangazo litolewe kwenye magazeti mawili ambayo yanasomwa kwa wingi. Lakini pia hoja ya pili ikaja kwamba upande wa serikali umeambiwa kama wana mapingamizi yoyote dhidi ya chama cha ACT Wazalendo kuunganishwa kwenye shauri hili, waweze kuleta majibu yao ndani ya siku 7. Kwa hiyo shauri hili limeahirishwa kwa siku ya leo mpaka siku ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2019.
Na endapo kama mkulima hajatokea ama hajapata nakala za magazeti vile, nini ambacho kitaendelea sasa?
Kwa hatua ambayo tumefika ni kwamba lazima shauri hili lisikilizwe. Kwa hiyo kama tukitoa ujumbe huu akiusikia na asije, au tukatoa kwenye matangazo kwenye magazeti akasikia na asije, basi mahakama inaweza ikasikiliza upande mmoja tu na kujua kwamba actually sio upande mmoja, ikasikiliza upande wa serikali ambao wamekuja na sisi, ikaona kama kuna haja ya kweli ya ACT Wazalendo kama chama cha siasa kuunganishwa au hakuna haja ya kuunganishwa.
Na kesi yake ya msingi itasikilizwa lini?
Kesi yake ya msingi imepangwa tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2019. Kwa hiyo tunapaswa kusikilizwa kwanza, kama endapo itaonekana kuna majibu yoyote, then tarehe 25 mwezi wa 10 2019 ndio mahakama itaamua sasa nini kinaendelea baada ya kusikiliza matokeo ya kesi hii ambayo ACT Wazalendo wameifungua.